Chetu ni kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan, tunaomba utusikilize kilio chetu kwamba tunaona haki zetu zinapotezwa hivi hivi, hatuambiwi kwamba tunapelekwa wapi, twende kwa nani. Mheshimiwa Rais, hii ni kilio chetu kwako pia, kama ni kweli kwamba eneo hili imeanzishiwa hifadhi tangia mwaka huo.
Tunatishiwa maisha na kupigwa siku wanaweka beacon. Wamepigwa vijana na kutishiwa na silaha hapa Bondo kwamba ondokeni, hii ni hifadhi.
Mheshimiwa Rais ametupa takriban milioni 131 kujenga shule ya msingi Bondo, shule ambayo ina watoto zaidi ya 500 leo. Unaposema Bondo ni eneo la hifadhi, tena eneo la shamba la kupanda miti, walikuwa wapi tangu mwaka 1960?
Nataka niwaombe wenzetu walioko serikalini, hasa hasa watendaji na wateule wa rais ambao wameaminiwa kumsaidia rais. Jambo hili msiliamue kwenye makaratasi mkiwa ofisini. Njooni Bondo tukae na wananchi wa Bondo, na lengo ni moja tu, tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Katika maeneo ambayo kamati ile imebaini na kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba wanapaswa kurekebisha mipaka kwa namna moja au nyingine ili pengine msitu uweze kupungua kidogo na wananchi kuwa maeneo yale, basi ni wajibu wa sisi kama serikali kutekeleza maelekezo hayo. Lakini maeneo mengine yote ambayo hayana maelekezo hayo, kwa kweli ni wajibu wetu kama taasisi, wajibu wangu kuwakumbusha wananchi wale katika maeneo hayo kupisha maeneo hayo ili yaendelee kubaki kama hifadhi.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa ZBC.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.